Sa
Bwana Yesu asifiwe.
etumba.
Ukisoma Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 17, B yake inasema hivi: kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huyu utakufa hakika. Wakati utakapokula matunda ya mti huu hakika utakufa. Watu wengi walishakufa hawajue kama wana neno, wana jina la kuwa hai na tayari wameshafariki, wameshakufa. Lakini ndugu yangu, mchana wa leo na kuomba uzingatie haya nitakayokuambia kwa leo. Makusudi ya Mungu iliyomo ndani mwako unaifanyizia kazi? Unatembelea makusudi ya Mungu? Unafanya kazi zinazolingana na makusudi ya Mungu? Ni vizuri, wengi wanajua miaka walio nayo, lakini hawajue miaka ya kuondoka. Hivi kila mtu anajitahidi au anajiandaa kwenye safari, lakini kuandaa mizigo ya kwenda mbinguni wanashindwa. Bwana turumie. Wanaandaa mizigo ya kwenda Marekani, lakini mizigo ya kwenda mbinguni wanashindwa kuiandaa. Tabia zako ni mizigo unayoandaa, itakufikisha wapi? Hatuna mengi ya kuongea mchana wa leo. Neno fupi ni kugundua kusudi lako. Mungu ana kusudi gani kwako? Na kwa nini Mungu alikuumba? Usifikirie hapa ulipo wewe ni kijana utakuwa mzee hata miaka 20. Farao aliyekuwa anamfahamu Yusufu alipokufa, kukaingia Farao mwingine,